Uhakika wa chakula upo, chakula tunacho Tanzania. Kuna mambo mawili lazima watu tutofautishe: kupanda kwa bei na uwepo wa chakula. Na swala la upandaji wa bei ya chakula, kuna vitu viwili duniani na hii ni vizuri wa Tanzania tukaelewa. Mazao ya chakula yanazalishwa locally, lakini yanakuwa traded globally. Yaani unazalisha korosho Tandahimba, lakini biashara yake ni ya kidunia. Unazalisha mahindi Tanzania, lakini kama tumeamua kufanya kilimo ni biashara, ni lazima tukiri na tuheshimu biashara ya mkulima. Kwa hiyo chakula kipo, ipo changamoto ya kupanda kwa bei na serikali imechukua hatua. Maeneo ambayo mahindi yamepanda sana bei, mfano wilaya ya Monduli, wilaya ya Ngorongoro, Longido, wilaya ya Sengerema, wilaya ya Bunda, baadhi ya maeneo ambayo bei za mahindi zimepanda, serikali imefungua reserve yake ya chakula na kupeleka kwenda kuuza chini ya bei ya soko. Hichi ndicho tutakachokifanya. Serikali haitoenda kuharibu mfumo wa soko, bali tutausaidia mfumo wa soko kwa kumlinda mlaji, kumlinda mkulima